Karibu sana ndani ya Longa Media. Jina langu ni Ventus Mgala na niko naye
Shaban Yusuf.
habari. Siku mingi sana kaka, unapotea potea nini?
Salama kaka. Ndio kuishi. Niko kujaribu maisha kila sehemu.
Kila sehemu.
Naam.
Tukiangalia kwamba wanafunzi wetu wa darasa la 8 grade ya 6 na kidato cha 4 watakuwa wakifanya mitihani yao ya mwisho wa kuvuka daraja la pili, si ndio?
Naam. Naam.
Leo nataka tuwatie shime. Vipi, muda ni wako sasa.
Mimi labda tu kwa wale ambao wanapania kuikamilisha masomo yao na kusonga mbele, ningependa tu niwaambie ujumbe wangu kwa ushairi nikinukuu labda katika beti mbili.
Ndio. Ngoja kwanza, unajua kwamba wamesoma kwamba wengine wamesoma miaka 8, wengine wamesoma kwamba miaka 6, ukiongezea kwamba wale ambao wamefanya kidato cha 4 wengine wamesoma zaidi ya miaka 12, wakienda zaidi ya miaka 14 ambao waliweza kurudia.
Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Na kuna mambo muhimu ambao wazingatie. Kwa mfano, unajua kwamba huwezi kuomba Mungu sahi.
Ehe.
Wewe mwanafunzi kwamba unangojea tu siku unasema siku ya Mungu period kwamba wewe na Mungu, Mungu hawezi kukumbuka wakati huu.
Wewe na Mungu wako sasa.
Mbona kumkumbuka miaka 7 iliyopita, miaka 12, miaka 12 iliyopita? Kwa hiyo kwamba mimi nawatia moyo kuambia kwamba Mungu atakusaidia kama ulikuwa unamkumbuka.
Naam.
Na kama ulikuwa unasoma vitabu, kudurusu, kufuata maagizo ya walimu, basi Mungu naye atakukumbuka. Lakini kama hujafanya chochote, siwezi kukudanganya. Mungu na wewe tu, labda Mungu tu akuone kidogo. Nikupishe Bwana Shaban.
Labda tu pia mimi kwa ujumbe kwa wale ndugu zangu na dada zangu ambao mnapania kukamilisha daraja ambayo mko. Kumbuka kwamba tumia leo yako kujenga kesho yako. Na siku zote jembe haidanganyi.
Jembe lidanganya kabisa.
Kamwe haiwezi. Kama jana wewe ulikuwa unaenda sherehe, basi leo katika mtihani wewe jua tu pia bado utapata ile alama ya sherehe. Lakini kama ulikuwa mtu ambaye unapenda vitabu vyako na unawatii walimu wako, basi pia leo hii basi tutaona mazao mazuri.
Ndio.
Naam, hiyo ndio labda ningeambia wale ambao wanasonga mbele.
Sasa tupe shairi sasa, tupe.
Shairi labda mniruhusu nikanukuu shairi lake Abdulatif Abdalla, na nitanukuu beti mbili au tatu. Bismillah. Bado safari ni ndefu, wasafiri tusichoke, na tusiwe madhaifu, twendeni hadi tufike. Tusafiri bila hofu, mwenye nazo ziwatoke. Huu ndio mwanzo wake, sio mwisho wa safari. Kusafiri ni lazima, tukitaka tusitake, na wale waliowazima na miguu na inyosheke, na aliye na kilema na abebwe na mwenzake. Huu ndio mwanzo wake, sio mwisho wa safari. Ni hayo tu ningependa niwaambie kwa sasa.
Sema kusafiri.
Kusafiri ni lazima.
Shukrani sana Bwana Shaban.
Naam. Nashukuru pia wewe.
Mtu akitaka kutafuta kwa mtandao kutafuta kama nini, Facebook, Twitter,
Mimi katika mitandao ya kijamii nipate YouTube, Kurunzi ya Jamii.
ya kijamii.
Facebook sina uzoefu kwa sababu naona yani sijafika umri wa kuwa Facebook.
Wewe bwana mdogo, bwana mdogo.
Sijafika umri kwa sababu kuna vitu vingi pale ndani ambayo tunaziita PG. They are parental guides. Kwa hivyo mimi nikaamua acha nijitoe, lakini karibuni nitakuwa huko. Lakini Instagram unanipata @YusufShaban.
Shukrani kabisa.
Na pia unaweza ukanipigia simu
Nambari yako ya simu iseme tu.
07 87 48 65. Nikidhani nimesema.
Ubarikiwe sana Bwana Shaban, na kwamba uweze kukuza lugha ya Kiswahili
Nashukuru. Na sote pamoja.
pamoja.
Naam.
Naam, jina langu limekuwa Ventus Mgala, tumekuwa naye Shaban hapa, ameweza kutupa shairi nzuri, amekariri kwa vina. Nasema ni shukran, imekuwa makala spesheli, makala ambayo ya kuwatia wanafunzi wa darasa la 8 daraja la 6 na wale ambao wako kidato cha 4 ambao siku chache tu mkalie mtihani wenyu, tumeweza kuwapatia na saa njema pale, na kwamba tu nikiongezea kwamba muweze kuwatia wazazi wakati kama huu, kwamba kama ulikuwa umezoea mambo ya kutoka nje kidogo, kidogo jiweze kujilinda kidogo tu, kukaa nyumbani pale, kudurusu vitabu viwili au mawili matatu. Kama kuna rafiki yako mmoja mkae pamoja. Sasa hivi kuna utovu wa usalama, usiweze kwenda kule nje kutembea ukarudi ukakaota panga ukaweza kushikwa, upatikane kwamba kwenye mahakama na wewe ni mtahiniwa. Itakuwa ni kwamba unaturudisha chini kwamba na kuweza kuwarudisha walimu wako nyuma.
Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa. Hii ni Longa Media, nami ni Ventus Mgala, alikuwa kina kile makala yanaitwa Malvin Asira ama Malvo. Bye bye.